الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin bil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa jami' al-anbiya wal mursalin wa la'natullahi ala a'daihim ajma'ina, amma ba'd. Tutaendelea kutoka katika hatua ambayo tulikuwa tumemalizia. Sasa tunakwenda kwenye hatua ya kuvika sanda au wanasema kukafini, atakfin. Sasa huyu maiti wetu baada ya kuwa tushamuosha, tunambeba, tunakuja tunamlaza mahala hapa ambako kuna vipande vitatu vya sanda. Kipande cha kwanza hicho kiko chini kabisa, ambayo ni al-izar, shuka hiyo ya mwisho. Lakini kuna shati kamis hii hapa, lakini pia kuna mezar, msuli ambao ni huu hapa. Lakini pia vile vile kuna chupi hii hapa, ambapo baada ya kuvipangilia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya mwisho imekuwa chupi, ambapo kabla baada ya chupi juu yake tumeweka pamba ambayo lengo lake hasa ni kuzuia na kustiri sehemu za nyuma na mbele. Wakati tutakapokuwa tunamvika hiyo chupi itaweza kuonekana. Lakini tukumbuke kwamba wakati tunamwosha mayit, sehemu zote za mwili zilikuwa zipo nje isipokuwa hizi sehemu za katikati. Kwa hiyo tunambeba kumtoa tunakomtoa akiwa amefunikwa na taulo zito ambalo limestiri sehemu ya katikati, tunakuja tunamlaza hapa kama ambavyo tumemlaza hapa. Lakini sasa maadamu sasa tunataka kuendelea na kumvika sanda, hili taulo halitohitajika tena, tunalazimika kuliondosha. Sasa wakati tunaliondosha, tunatumia pamba hii kuweza kustiri sehemu za mbele hapa. Unachukua, unaingiza pamba hapa, unastiri, kisha unaondoa lile taulo. Kwa tutakapoondoa taulo, maiti wetu atakuwa amestiriwa sehemu hizi za mbele, lakini sehemu zingine zote zitakuwa ziko nje kama ambavyo tulivyokuwa tunamuosha kule. Sasa ili tuwe huru zaidi, tutaanza na hatua ya kwanza ya kumvika chupi ambayo ni hii. Kwa hiyo tutachukua, utaleta hapa namna hii, utakuta kwamba imestiri kule nyuma, lakini pia imekuja imestiri mbele. Kisha unachukua kamba hii hapa unafunga. Baada ya kufunga sasa ndio tunakwenda katika alhunuto ya kumpakaza karafuu mayit katika zile sehemu masajidu saba. Sasa hapa tunakuwa tuko huru kuweza kumpakaza karafuu mayit katika masajidu saba, katika sehemu saba za kusujudia. Hii haihitaji nia. Kwa hiyo utaanza na paji la uso, baadaye unakwenda katika viganja vya mikono. Haihitaji taratibu tu hii. Kuna magoti, kuna vidole, gumba, ncha za vidole. Hizi ni sehemu saba za kusujudia. Likishamalizika hili sasa ndio tunakwenda katika kumvika sanda nyingine iliyobakia. Kwa hiyo tutaanza kwanza na hii ambayo ni wajib, almizar iguse mwili, isije ikaanza shati alafu ikafuata almizar. Kwa almizar itakuwa ya mwanzo. Tutachukua upande wa kulia, Uende kushotoni uingie huku, kisha tutachukua upande wa kushoto tutaleta kuliani namna hii. Almizar inakuwa tayari imekwisha kamilika, ambapo inatakiwa isitiri kutokea kwenye kitovu mpaka kwenye nisfu saq sehemu hii, lakini ikishuka chini pia haina ubaya, na ikianzia kifuani pia haina ubaya, ni bora zaidi. Hii ni ya kwanza. Kuna jaridatan, vipande vya tunaweza tukaita vya mnazi, tunaweza tukaita vya mtende, ambavyo vina na miti ambayo inafanana nayo. Mchikichi, mimi nimepata vya mchikichi hivi ambao tunavitumia vikiwa ni vibichi, tunaweka katika kwapa, tunaweka kwenye kwapa, ambapo vinasaidia kuleta takfifu kwa mayit katika kipindi kile ambacho viko vibichi kabla havijakauka. Hivi vitawekwa humu, kisha utakamilisha kumvika kamis namna hii. Baadaye sasa ndio unamalizia na al-izar. Kwa hiyo tunakamilisha sasa na al-izar, shuka kubwa ndefu ya mwisho, ambapo huku mwisho ipo kamba ambayo tutakuwa tutaitumia katika kufunga huku chini. Sasa funga juu, funga juu. Mpaka kufikia hapa tunakuwa tumekamilisha utaratibu wa kumvika sanda. Kwa hiyo sasa tutakwenda kwenye hatua inayofuata baada ya hapo, ambayo si nyingine isipokuwa ni upande wa salatul janaza, kuweza kuswalia jeneza.